Kueleza masala ya tayammum, na katika tayammum ambayo tunayoieleza tupo katika sababu. Wenyewe wanasema walilajizi asbabu, na ni za kushindwa sababu, maanake ziko sababu zinazomfanya mtu awe ameshindwa. Miongoni mwazo tulizungumza, tulianza na sababu ya kwanza ambayo ilienda mpaka tukaja tukafika pahala ambapo ndo leo tunaondokea hapo. Panasema fa in talabahu, masala yanaanza yanasema wajibu ni wajibu ayaka talabu, kutuke kuyatafuta kutafuta maji baada dukhuli alwakti, baada ya kuingia wakati. Sasa fa in talaba, ikiwa mtu atayatafuta maji, falam yajiduhu, na wala asiyapate maji, watayamama, na akaamua kutayamam, wamakatha, na akakaa maudhiahu, akabakia pale pale alipokuwa, waarada fardhan akhara, na akataka sasa kusali fardhi nyingine, kwa sababu tayamamu ni kwa fardhi moja. Masala yatafafanuliwa kama ifuatavyo. Fa lam yuhdith, fa lam yahduth, kama hakikuzuka ma kitu ambacho yuhimu maa, kinachodhanisha uwepo wa maji, wakana tayakana, na alikuwa ameyakini ala adama, kuyakosa maji, bitalabil awali, kwa kuyatafuta kwa ile mara ya kwanza. Sheria inasema tayamama bila talabi, atatayamamu bila ya kuyatafuta tena, kwa sababu uliyakinisha mwanzo kwamba nilitafuta nikayakosa. Kwa hivyo hii swala nyingine inapokuja na bado niko mazingira yale yale ambayo tayari nilitafuta, sijahama kwenda sehemu nyingine, niko pale pale ambako mwanzoni nilitafuta maji nikawa nimeyakosa. Sasa imekuja fardhi nyingine tena. Je, tena nianze yale masafa ya kutafuta kuzunguka? Sheria ikasema tayamama bila talabi, atatayamamu bila ya kuyatafuta maji. Sasa wailam yatayakanhu, kama hakuyakini, pengine ni muda tu ndo ulikuwa unamalizika, akaamua atayamamu, au wajadama, au akapata kitu ambacho yuhimuhu, kinachodhanisha uwepo wa maji, kasahabi, kama vile mlenge au wengine nasema mangati, warakibi na msafara, warakibi na msafara. Mwanzo ulikaa pahala ambapo, kwa sababu zamani walikuwa wanasafiri watu wanaweka kambi mahali, kama ni porini, popote. Sasa walivyoweka kambi pale mahali, zimefika sasa saa za kuswali. Taratibu za mwanzoni zinasema hivi, anatakiwa huyu mtu ayatafute maji. Utaratibu wa kuyatafuta maji tukasema, akatoa maelekezo kwamba ataanzia kwenye ile kambi yake, kwenye ile nyumba yake, atatafuta pale, akikosa alafu atahamia kwa msafara wake, kwa wale wenzake manake. Na kwa wale wenzake anasema ni atasema kwa sauti kwamba man ma'ahu ma'un walau bithamani, jamani, nani ana maji japo ni ya kununua? Wakisema hapana, sheria ikasema ataangalia maeneo yote pembezoni, atayaangalia maeneo yote hawalaihi, pembezoni mote, akiyakosa basi atatayamam. Lakini kutizama huku ni kama ardhi ni mustawia imenyooka, Maanake ni tambarare, ndo ataangalia huku pote pote pote, akiyakosa maji basi sheria inasema sasa hapo anatakiwa atayamam. Lakini kama ardhi si tambarare, imenyooka, sheria ikasema anatakiwa aende katika umbali ambao ni mpaka wa kunusuriwa. Mpaka wa kunusuriwa ni upi? Wanachuoni wakasema, yeye mwenyewe huyu mwenye kitabu hichi akasema aende kwenye umbali ambao lau akataka, wala wistaghatha, lau akataka kuokolewa na ule msafara wake, manake na wale wenzake, pamoja na kushughulika kwao na maneno yao na vitendo vyao, basi wangalimwokoa. Maana yake kule akapatwa na lolote, yani aende umbali ambao likimpata lolote kule, akipiga kelele hawa wenzake watamsikia huku, pamoja na kwamba wanashughulika na stori zao na mambo mengine, akipiga kelele watamsikia. Kwa hiyo aende umbali wa hivyo, ndo wanasema ndo mpaka wa kunusuriwa huo. Aende akatafute maji, akiyakosa kwenye umbali huo basi atayamam. Wakasema wanawachuoni pia, au aende kwenye sehemu kama hapo karibu kuna kamlima, apande kwenye mlima alafu aangalie, akiona hayapo basi hapo anatakiwa atayamamu. Sasa masala ya hivi sasa yanasema lau mtu akatayamam, lau mtu alitayamamu baada ya kushakuwa kwa kuyakosa maji ile mara ya kwanza, si alitafuta maji we kwenye mazingira haya yaliyoelezwa, ikafika mahala akawa ameyakosa, sheria ikasema atayamamu. Sasa akawa bado yuko pale pale mpaka ikafika tena swala nyingine, na tayamamu moja inatakiwa ni swala ya faradhi moja. Inapokuja swala nyingine ya fardhi, maanake lazima tena atayamamu upya kwa ajili ya kusalia ile swala nyingine ya faradhi. Kwa kama mtu alikuwa bado amekaa pale pale mpaka ikaja tena fardhi nyingine, je, utaratibu tena awe nao ule wa kuyatafuta maji tena, wa kwenda kwenye mpaka wa kunusuriwa, au kwenda kupanda si kwenye mlima wa kwenye nini? Sheria ndio ikasema hivi, itaangaliwa kama pale alipokaa hakijazuka kichwa ambacho kinadhanisha maji, kama vile mlenge au mangati wanasema sahabi, au rakibi au msafara. Pale pale ulipokaa ukaona msafara unaokuja, kwa hiyo moja kwa moja kwenye akili yako unaweza ukadhani kwamba huu msafara unaweza ukawa labda una maji. Sasa kama havikutokea vitu vya namna hiyo, wakana tayammum, wakana tayakana na asema basi wakana wajaba talabul ana, sheria inasema ni lazima kutafuta maji hivi sasa kama kuna vitu vitatokea vya aina hiyo, ila mirahlihi, ila kwenye ile kambi yake ndo hatoyatafuta pale kwenye ile nyumba yake ndo hatoenda kuiangalia, kwa sababu aliangalia mara ya kwanza. Ila kama kuna msafara, manake asubirie ule msafara ufike aulize. Kama kuna hivyo, yani yale mazingira yote ambayo kwamba yatakayojitokeza ambayo yanadhanisha uwepo wa maji lazima ayafanye mpaka hakikishe hakuna kabisa. Alafu sasa hapo ndo itabidi sasa atayamam. Sasa wa intayakana wujuda alma, ikiwa mtu atayakini wujuda almai, uwepo wa maji, ala masafati, kwenye umbali yataradadu, ambao anauzunguka, ilaihi, anauzungukia umbali huo, almusafiru, msafiri, lilihtitabi, kwa ajili ya kwenda kukata kuni, walihtishashi, na kwa ajili ya kwenda kukata nyasi. Manake zamani walikisafiri na wanyama, kwa hiyo kinafika kipindi wakishaweka kambi, sasa kuna muda wanaenda sasa labda kwenda maeneo labda ya karibu kwa ajili ya kwenda kukata nyasi. Yaani kuna maeneo wanaenda kwa ajili ya kukata nyasi kwa ajili ya wanyama, kuna muda wanakwenda kutafuta kuni kwa ajili ya kupikia chakula. Sasa Lau mtu akawa na uhakika, maanake yakini ni akawa na uhakika kwamba maji yapo kwenye maeneo hayo ambayo huwa wanaenda kukata nini kuni, kwenye maeneo hayo ambayo wanaenda kukata majani kwa ajili ya kuwalisha wanyama wao, akayakini kwamba maji yapo, wahia na huo umbali fauka hadi lghauthi, ni zaidi ya mpaka wa kuokolewa, kwa sababu maelekezo ya mwanzo yalikuwa yanasema maji yanatakiwa ayatafute kwenye umbali usozidi ule mpaka wa kuokolewa. Sasa maji yakawa ni umbali wa nini? Wa kuokolewa. Yani akawa na uhakika kwamba maji yapo, lakini yapo kwenye umbali ambao kwamba ni zaidi ya mpaka wa kunini? Wa kuokolewa. Lakini umbali huo, eneo hilo ndo eneo ambalo wanaenda kukata kuni, wanaenda kukata majani kwa ajili ya wanyama. Sheria inasemaje? Sheria inasema hivi, au alima, bado jawabu, au alima, au akajua anahu, kwamba yeye yasiluhu, ataifikia maji bihafrin karibi, kwa kuchimba shimo. Sawa sawa, kwamba mimi hapa ninavyoangalia nikichimba shimo basi maji nitayafikia tu hapa karibu hapa. Sawa eh? Sheria inasema wajaba kasuduhu, ni lazima kuyakusudia, maanake lazima kwenda kuyatafuta hayo maji kwa mazingira hayo ambayo yameelekezwa. Naam. Illam yakhafu dharara, lakini kama haogopi madhara, manake haogopi madhara yeye mwenyewe, kwamba eneo hilo naloenda kutafuta maji ni eneo ambalo siwezi kudhurika kwa kitu chochote, kwamba siwezi kufa, siwezi kukutana na sawa sawa, ni eneo ambalo liko salama. Sasa wa in kana fauka dhalika, ikiwa fauka dhalika ni zaidi ya hilo eneo, kwamba maji yanaweza akawa ni zaidi ya hilo eneo ambalo hilo eneo ndo ambalo pengine maelekezo ya mwanzo tumesema ana uhakika wa uwepo wa maji katika eneo ambalo ndo sehemu wanakokatia kuni, ndo sehemu wanakokata majani kwa ajili ya nini? Ya kuwalisha wanyama. Lakini ni hilo eneo ni zaidi ya mpaka wa kuokolewa. Sawa eh? Kwa hiyo akaambiwa lazima akayatafute maji kwenye hilo eneo. Lakini maji yakiwa zaidi ya hilo eneo ambalo ndo wanalitumia kukata kuni, kukata nyasi kwa ajili ya kuwalisha wanyama, yakiwa maji ni zaidi ya mpaka huo, anasema falahu atayammum, inajuzu kwake yeye kutayamamu, si lazima ayafuate tena kwenye umbali wa zaidi ya hivyo. Walakin, lakini intayakana, ikiwa atayakini, annahu, kwamba yeye huyu anayetaka kutawadha, kwamba lau sabara, lau atasubiri ila akhiri wakati, mpaka mwisho wa wakati, la wajadahu, atayapata maji. Sawa, basi fantidharuhu afdal, kusubiri ni bora. Wewe ukiwa unayakini kwamba lau nikisubiri, labda sasa hivi ndo mwanzo mwa wakati, pengine tuchukua dhuhuri, sawa, ila mpaka baadaye naweza nitapata maji. Kwa hiyo kusubiri mpaka huo mwishoni mwishoni mwa wakati ni bora, ili uje uyapate hayo maji, ufanyaje? Uweze kuyatumia maji badala ya kunini, ya kutayamamu ukatumia mchanga. Sasa wa in dhana, ikiwa amedhania ghaira dhalika, lisilokuwa hilo, kwamba dhana yake kwamba si kupata maji mwisho mwa wakati, sawa, fal afdalu, ilo bora, atayammumu, ni kutayamamu awwal alwakti, mwanzo mwa wakati, ili mtu aweze kusali mwanzo wa wakati, apate fadhila za kusali mwanzo mwa nini, mwa wakati. Lakini mtu anaruhusiwa kama mazingira aliyopo anahisi anaweza akapata maji mwishoni mwishoni mwa wakati, basi kukaa yani asiswali mwanzoni, asubiri mpaka mwishoni mwa wakati, alafu ndo akaja akafanya nini, Akasubiri mpaka mwisho mwa nini? Mwa wakati. Ehe. Akiyakosa hewa, lakini kama atayapata ndo alhamdulillah. Lakini kama dhana yake si kuyapata maji hata mwisho wa wakati, basi lililo bora ni atayamamu mwanzo mwa wakati, ili aswali mwanzo mwa nini? Mwa wakati, apate fadhila za kusali mwanzoni mwa wakati. Sasa masala yanaanza hapa, yanasema hivi: walau wahabahu insanun maa, lau mtu akampa yeye hiba ya maji, yani wewe unapewa maji ya bure, yako maji sawa sawa, eh? Ukapewa, mtu anakupa, bwana chukua maji haya hapa ya kutawadhia, au akradhahu, au akamkopesha, bwana nakukopesha maji haya hapa, utakuja kunirudishia siku nyingine. Mjadala huu. Au akradhahu, au akamkopesha yeye iyahu hayo maji, au i'arahu, au aarahu dalwa, au akamwazima ndoo. Sawa, akamwazima nini? Akamwazima ndoo. Manake maji yapo, lakini sasa yanahitaji chombo cha kuchotea, yeye hana. Akapatikana muhisani mmoja akamwambia, bwana mimi nakuazima nini ndoo yangu hapa uweze kuchotea maji. Lazima kabul, ni lazima kukubali, lazima akubali kuazimwa ile ndoo, lazima akubali kuyapewa yale maji ya nini, ya bure, lazima ukubali. Sawa. Lakini wa in wahabahu, ikiwa atapewa hiba au akradhahu, au akakopeshwa thamanahuma, akakopeshwa thamani ya hivyo vitu viwili, akakopeshwa, akapewa hiba, akapewa bure. Yani hiba tunavyosema hiba maana yake akapewa bure, akapewa maelezo. Sikiliza maelezo ya mwanzo. Maelezo ya mwanzo yanasema hivi: lau mtu akapewa hiba ya maji, yani akapewa maji bure, sawa, au akayakopeshwa maji, utakuja kunipa siku nyingine, au akaazimwa ndoo ya kuchotea, pengine maji yapo lakini yanahitaji nini? Ndoo ya kuchotea mle kwenye kisima, ye hana. Akapatikana mtu akasema bwana kuazima hii. Sheria ikasema ni lazima akubali haya yote yaliyozungumzwa. Sasa lau mtu akapewa hiba, yani akapewa bure, au akakopeshwa thamani ya hayo maji, sio kama anapewa maji, bwana nakupa pesa ya kununulia maji, nakupa pesa ya pengine maji yapo ila yanahitaji ndoo ya kuchotea. Sasa ile ndoo inauzwa, mtu akasema mimi nakupa thamani ya kununulia nini, ile ndoo ya kuchotea ile maji kisimani. Sawa? Sheria inasemaje? Sheria inasema hivi, fala, si lazima kukubali, chana navyo, nenda ukatayamamu Mungu. Sawa, unajua ile ni ile madhalatu linafsi. Unajua ukipewa pesa, ukipewa maji, mtu akipewa maji ya kutawadhia hii haina udhalili fulani, lakini mtu ukapewa pesa ya kwenda kununulia, hapo kuna masimango fulani. Kwa hiyo sheria inasema achana, usikubali kupewa ile nini? Ile thamani ya kununulia maji ili utawadhie. Usikubali kupewa thamani ya kununulia nini? Ndoo ile uchotee maji kwenye kisima. Achana nayo, mwambia pesa bwana kaa nayo. Sawa eh? Wewe tayamamu. Sheria ndio inasema hivyo. Sawa sawa eh? Haya. Sasa wa in wajada alma, ikiwa mtu atapata maji awidalwa au akapata ndoo. Tunapozungumza ndoo manake ni kitu cha kuchotea, sio nyinyi mnakihitaji, ndio hivyo ndoo eh? Kitu cha maji yamo kisimani, sasa yanahitaji kitu cha kinaitwaje hicho? Ndoo hivyo hivyo au geleni. Safi kabisa. Basi geleni sasa, si ndivyo? Masala yanaanza wa in wajada almaa, ikiwa mtu atapata maji awidalwa au akapata ndoo, Lakini yubaani, yani ndo au hiyo geleni uliosema yubaani, lakini vinauzwa, si bure. Vina nini? Maji kweli yapo eneo nilikoenda, kweli maji yapo, sawa sawa, eh? Sawa, eh? Au yapo kabisa moja kwa moja, au yako kisimani, lakini cha kuchotea vyote maji na hicho cha kuchotea vinauzwa. Sawa. Masala yakoje? Yanauzwa, yubaani, vinauzwa bithamani mithlihi, kwa thamani ya mfano wake. Wa huwa nayo hiyo thamani, thamanuhu, ndo thamani yake, fi dhalika almawdhi, katika hiyo sehemu, wa dhalika alwakti, na ya hilo eneo, na ya huo wakati. So ile thamani ya wageni, maanake kuna bei za wageni, sawa sawa, kwamba thamani hiyo unayoambiwa ya hayo maji, thamani unayoambiwa ya hiyo geleni au ya hiyo ndoo, si ndivyo, eh? Ndo thamani kweli ya hilo eneo na ndo thamani kweli ya nini, ya huo muda. So kwamba ndo thamani ya wageni. Maana kuna zile bei za wageni, ukienda mahali unauziwa unapata bei ya nani? Ya wageni, unakuta bei ya wenyeji nyingine, ya wageni nyingine. Sasa kwa kuwa ni mgeni ukakuta unauziwa, lakini wewe kwa kuwa ni mgeni ukakuta ndo ile ile. Sawa. Masala yanasemaje? Lazima atalazimiwa huyo muhusika ambaye kwamba si wewe unataka kutawadha, eh? Lazima atalazimiwa shirauhu, kuyanunua hayo maji, in wajada, sawa, in wajada thamano, ikiwa ataipata thamani ya kununulia hayo maji, fadhilan, ni yenye kuzidi, ni yenye kubaki, ni yenye kuzidi, an dainin, ni yenye kuzidi kuepukana na deni, walau muajalan, ijapokuwa ni kwa muda wa baadaye, wa muunati safarihi, na akakuta pia hiyo thamani ya kununulia hayo maji ni ziada, ni ziada inayozidi zaidi ya gharama zake. Muunati safarihi, maanake zile gharama zake za safari yake, dhahaban wa rujua, kwenda na kurudi. Hivi yako maji yanauzwa, sawa, eh? Yanauzwa kwa thamani ambayo kwamba ndo hiyo hiyo, kwamba so umezidishiwa, sawa. Alafu wewe katika mahitaji yako kuna akiba ambayo inayobaki ya kuyatosha hayo maji, yani gharama zako, kwamba ukapiga thamani kwamba kula, kwamba mimi safari yangu ni ya siku 3, kwamba bajeti yangu ya kula, kulala na nini na nini, basi labda inaishia pesa kadhaa. Alafu ukakuta wewe kuna nyongeza ambayo kwamba ya thamani ya pesa ulionayo ambayo ina uwezo wa kununulia nini hayo maji, sawa, eh? Thamani hiyo pia ikawa ni nje na deni, si ikawa wewe umepiga thamani, sawa, alafu ukawa unadaiwa labda, sawa, eh? Ikiwa maji yanauzwa shilingi 10,000 ambayo kwamba pengine ndio yanatosha wewe kutawadhia, alafu hiyo 10,000 ndo ni ziada, lakini hiyo ziada ni ya, sawa, eh? Ni ya deni. Kama kuna deni, achana, weka hilo deni uje mlipe anayekudai, hata kama ni baadaye, kwamba mimi kuna mtu jamani ananidai, lakini nina pesa hapa. Hii pesa huruhusiwi kununulia yale maji ili utawadhie. Sheria inasema ile pesa uiweke uje umlipe anayekudai, utayamamu. Sawa? Ufanye nini? Utayamamu. Kama tutakuta yule anayekudai, maanake mimi nadaiwa 10,000 lakini na 20,000, au tuchukue pana gharama zangu za safari tufanye 50,000, alafu maji yanauzwa shilingi 10,000, alafu nadaiwa shilingi 10,000. Kwa hiyo jumla mimi nikawa na 70,000. Kwa gharama zangu za mahitaji ya safari kwenda na kurudi 50,000, sawa sawa, deni 10,000. Kwa hiyo 60 inaweka pembeni, alafu kuna 10,000 ya ziada ambayo ndio inayotosha, maana ile ni ziada, si ndivyo, ya kununulia maji. Sheria inasema atalazimiwa kuyanunua hayo maji kwa hiyo thamani. Kwa hiyo lazima utoe pesa sasa ununue yale maji uweze kufanyaje? Kutawadhia. So tena useme mimi nataka nichukue mchanga ni Hapo tumeelewana hapo kidogo, eh?
Haya, sawa eh? Sasa sheria namalizia hapa. Fa inimtana, ikiwa atajizuia min baihi, kuyauza yale maji. Wewe una ziada ya kununulia maji ambayo imezidi kwenye deni lako, ambayo imezidi kwenye gharama zako za kwenda na nini na kurudi. Huyu bwana ana maji, hataki kuniuzia mimi, nifanyaje? Sikiliza mjadala unavyosema. Fa inimtana, ikiwa atajizuia min baihi, kuyauza yale maji, wa huwa, na hali ya kuwa yeye huyo mwenye hayo maji, mustaghanin anhu, hana haja nayo, yani hana haja nayo, yani amejitosheleza nayo hayo maji, basi lam yaakhudhuhu ghasba, sheria inasema hawezi kumnyang'anya, hawezi kuyachukua yale maji ghasban, kwa kumnyang'anya yule mtu. Ah, bwana wewe, yani akamkamata roba ili achukue maji afanyaje? Atawadhia. Wewe una maji unakataa kuniuzia na hauna haja na achana naye. Akikataa basi wewe cha kufanya ni kufanyaje? Ni kwenda kutayamamu uweze kusali. Akasema ila liatashi, ila kwa ajili ya kiwi. Kama kuna mtu ana maji yake na akajizuia, wewe una thamani pengine ya kuyanunua, alafu akajizuia kukuuzia, sawa? Masala yanasema kwenye upande wa kwa ajili ya kutawadhia usiyachukue yale maji kwa kumnyang'anya yule, achana naye. Lakini kama ni kwa ajili ya kiwi, unakamatwa na kiwi, sawa eh? Basi piga roba, chukua maji unywe. Piga roba. We piga roba tu mtu, kamata jamaa, mwambia wewe, wewe. Kwa sababu kiwi hakina mbadala. Sawa, kutawadha kuna mbadala kwenye upande wa maji, mbadala wake ni mchanga. Achana naye. Lakini kwenye kiwi nifanyaje sasa? Kwa hiyo sheria inakuruhusu sasa hapo ufanyaje? Kamata sasa, kama una nguvu za kupiga roba, chukua maji uweze kunywa. Mtu mmoja alikuwa anasema, unajua ukisoma fiki utakuwa jambazi. Sasa kama hapo wewe unaonaje? Kamata roba jamaa uweze kunywa maji, sasa utafanyaje? Hakuna yeye, kwa sababu hakuna mbadala na jamaa maji unayoona kabisa haya. Sasa mimi kiu nife sasa. Nifanyaje? Kamata jamaa, chukua maji uweze kufanya nini? Uweze kunywa. Sheria inakuruhusu, inakupa kibali hicho shekhe. Tuko pamoja eh? Ile kwenye kutawadha, achana naye wewe kachukue nini? Mchanga utayamam. Lakini kwenye kiwi, hapo kitaeleweka tu. Mbia bwana hapa sasa hapatotosha hapa. Hapa lazima tutatoana shaka, la sivyo utake usitake nitakunywa haya maji. Sawa, namalizia. Anasema walau wajada, lau mtu akapata baadhi mai, lau mtu akapata baadhi ya maji, la yakfi, ambapo kwamba hayatoshi kutawadhia. Yani haya maji ulioyapata ni maji ambayo kwamba ukisema kuyatawadhia hayatoshi, manake yataishia nusu, yani yataishia sehemu yetu ya viungo, sio? Hayatomaliza viungo vyote vya kutawadhia. Sawa eh? La yakfi taharata, kwamba hayatoshi kujitohirishia, basi lazima kustimaluhu, atalazimiwa kuyatumia yale maji hivyo hivyo yalivyo machache. Thumma tayammama lilbaki, kisha sasa atatayamamu kwa ajili ya ile sehemu iliyobaki. Kwa hiyo ukipata maji machache ambayo kwamba hayatoshi kutawadhia, sawa. Sasa je, ndo ni unaona kabisa haya maji ni machache sana, pengine ndo naweza nikaanza tu mikono yakaisha. Sasa ndo usiyatumia, sheria inasema uyatumie we, yatakapoishia zile sehemu zilizobaki ambazo hazikupata maji utatayamamu kwa ajili ya hizo sehemu. Ndo masala yanaelekeza hivyo. Sawa sawa eh? Inshallah tukomee hapa, tutakuja tuondokee. Bado masala ya tayamamu yanakwenda bado parefu sana. Sawa sawa eh? Kwa hiyo hapa bado tunaeleza masala, tuko kwenye tayamamu. Umesafiri unataka sasa, maana hapa kinachozungumzwa maana kusali ni lazima, huwezi kukwepa.
Yaani iwe iwapi, ukikosa maji ya kutawadhia, maanake kuna utaratibu wa kutumia nini? Mchanga. Nafasi sasa ya maswali.